Kanisa tunawakaribisha kwa ibada yetu online. Mnaweza kutupata kwa YouTube, WhatsApp, Facebook. Sadaka zetu kama kawaida tunatoa kwa paybill 893708. Leo tunatoa huduma. Matoleo yale mengine yaletwe kanisani, kunakuwa wachungaji. Tutafungua wimbo 128 na baada ya wimbo huu nitaita mchungaji Reverend Titus Masia afungue ibada kwa maombi na amkaribishe mnenaji wa leo. Yesu mkombozi wa watu, twende pamoja. Yesu mkombozi
Wa watu, unisikie unapoita wengine, nami niite. Imba Yesu, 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 unisikie unapoita wengine, nami niite.
Tuombeni. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako nyingi ambazo umetujalia. Asante kwa kutujalia nafasi ya kuja mbele zako wakati kama huu na kuwa na ibada. Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu, tunakuomba tunapoendelea na ibada hii ukaweze kuwa nasi pia na wale walio manyumbani wakitusikiliza, na wao Bwana wajalie nafasi na wakati wakaweze kupata kile ambacho tutafanya mahala hapa siku ya leo. Pia tunaomba ukitubariki na wao wabariki, na Bwana waongoze kwa mapenzi yako. Jina lako litukuzwe na libarikiwe. Tena Mungu, tunakuomba ukumbushe watumishi wako walio manyumbani ya kwamba maagizo yako ni kwamba walete zaka kamili katika ghala yako ili kuwe na chakula cha kutosha, na wewe wao wakifanya hayo, na wewe utawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwanyeshea mvua ya baraka mpaka wakose mahali ya kuweka hizo baraka. Bwana, wakumbushe na kwa unyenyekevu na utiifu mwingi wakaweze kuleta hata pamoja na sadaka. Mungu ishie milele na milele, endelea na kuwaonekania. Tunakuomba wasikose chakula ya kula kwao na kwa watoto wao, wasikose jambo la muhimu, maana tunajua nyakati ni ngumu, lakini kwa watu wako wale wanaokuamini ni kwamba wao ni zaidi ya washindi popote walipo. Wabariki, waongoze na uwatendee mapenzi yako. Katika jina la Yesu tumeomba, amen.
Basi Wakristo wenzangu, washiriki wa AIC Kitui Town na Wakristo wanaonisikiliza popote, ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo na kuwaalika katika neno la leo kutoka AIC Kitui Township. Neno letu la leo linapatikana kutoka kitabu cha Yohana 4 mstari wa 16 hadi 26. Neno hilo linahusu ibada ya kweli. Kwa hivyo the topic is true worship. Basi nawaomba zote tukaweze kusoma pamoja neno hilo ambalo limeandikwa na mtumishi wa Mungu Yohana, na pia ililetwa na Yesu mwenyewe kombozi wetu. Basi ukifika Yohana 4 taenda 17 na hapo taanza kusoma na kumalizia 26. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona kuwa wewe kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu Tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Tuombeni. Baba, tunakuomba ukatufungulie neno hili, kwa kuwa ni neno kuu sana. Katika nguvu zetu tunaweza kukosa kuelewa, lakini Roho wako Mtakatifu akatuongoze tujifunze na kuelewa ibada ya kweli inatoka wapi. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Wakati huu tumesoma Yesu alikuwa anatoka Yerusalemu. Yerusalemu ilijulikana ya kwamba ndiyo mji mkuu wa ibada au wa maombi. Alikuwa anapanda kwenda Galilaya. Ukitoka Jerusalem, kwa kuwa ni kusini, ukienda juu upande wa north ndio unaenda Galilaya. Unapitia Samaria. Alikuwa na wanafunzi wake. Alipofika huko Samaria waliona njaa, na Yesu akaachwa na wanafunzi wake katika kisima ambacho kinajulikana kisima cha Yakobo. Basi wanafunzi wake wakaenda kwa mji kutafuta chakula. Na hapo ndipo tumesoma ya kwamba basi akiwa hapo peke yake, mwanamke akaja wa Msamaria kuchota maji ambayo ilikuwa kawaida. Na basi alipofika, Yesu akamuomba maji akaweze kumpatia, kwa kuwa alikuwa ameona kiu. Basi hapo ndipo mazungumzo yalianza, na mwanamke alikuwa ni Msamaria, lakini pia alikuwa anajua ya kwamba Wasamaria hawatengamani na Wayahudi wa huko chini, na sababu yao ilikuwa juu ya ibada. Wao Wasamaria ni wale Waisraeli walitoka Uyahudi wakatangamana na makabila mengine na wakafumbua ibada yao, walikuwa wakiabudu kwa mlima ule mwanamke alionyesha. Basi wakaendelea na maneno, na Yesu akamwambia, ikiwa unaweza kujua unazungumza na nani, ungemuomba maji. Akamwambia, nipatie hayo maji. Yesu akamwambia, leta mume wako. Hapo mazungumzo yakachacha. Akamwambia, sina bwana. Akamwambia, umesema kweli kabisa, maana uliye naye sio bwana yako. Na akamwambia vile imekuwa. Mwanamke akajua na akaona na akatambua ya kwamba huyu si mtu wa kawaida, huyu ni nabii. Kumbe mimi naongea na nabii. Akamwambia, kweli tuliambiwa Kristo atakapokuja atatuambia mambo yake, mambo yote. Akamuuliza, ni wewe? Akamwambia, ndiye mimi. Basi hapo ndipo tunaona ya kwamba Yesu alianza kuangalia mwanamke kwa makini, mwanamke akamwangalia kwa makini, na mwanamke akapindua topic, akaanza kuzungumzia mambo ya ibada. Akamwambia, basi wewe ujue sisi tunaabudu kwa mlima huu, lakini nyinyi huko chini mnaabudu katika Yerusalemu. Yesu akamwambia, hiyo si hoja, naelewa na hayo yote, lakini ujue ya kwamba kuna wakati ambao utakuja iwe haumuwezi kuabudu kwa mlima huu, na huko chini hatuwezi kuabudu Yerusalemu. Na wakati huo tusome mstari wa 23. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, Kwa maana Baba hawatafuta watu kama hao wamwabudu. Akamwambia sehemu ya kuabudia na pahali pa kuabudu, hiyo si hoja. Ile hoja ni kwamba yule muumini wa kweli, yule anayeabudu kweli, saa huo utafika na hamtaenda kwa mlima ule na hatutaenda Jerusalem, lakini ibada itabakia kwa roho, kwa moyo wa mtu ambaye atakuwa akiabudu katika roho na katika kweli. Na Mungu anatafuta hawa ambao ni waumini halisi, ambao ni Wakristo halisi, ambao wataabudu katika roho wakati sehemu za kuabudia zitafungwa. Somo. Yesu alijua mambo yote kabla mwanamke hajamwambia chochote. Na mwanamke aligundua ya kwamba anazungumza na nabii. Na mwanamke alijidai na sehemu za ibada. Yesu akamweleza sehemu za ibada si hoja. Iliyo hoja ni ibada ya kweli. Ibada ya kweli ni ile iko katika roho. Tuangalie siku hizi, jameni, janga limetutokea kabisa. Sehemu ambazo tulijidai nazo, ambazo tulikuwa tumejenga mazuri sana, manyumba ya kuabudia, manyumba ya maombi, mengine ikawa nzuri kama hii, mengine zaidi kuliko hii. Wakati ukafika ikafungwa yote. Wale Wayahudi wakati wao ulifika 70 AD, na basi huko sehemu zote zikafungwa. Tumefikiwa na janga hili, na sehemu hizo tulijidai nazo zikafungwa zote. Basi wakati huo ambao sehemu za kuabudia zitafungwa huko sasa, na tumefungiwa nje, lakini ibada itaendelea. Wa Kristo, nisikieni vizuri, tutaendelea kumwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba wewe na mimi tutaabudu, wewe utaabudu Mungu katika roho yako, na pia utaabudu Mungu na nyumba yako, na pia utatekeleza yote na maagizo yote ya Mungu, wewe na nyumba yako, kupitia katika kweli na roho, kupitia katika roho na kweli. Hiyo tutaifanya namna gani? Basi ikifika siku ya leo au siku ingine yoyote, utakusanya watu wako, mtaabudu kwa nyumba, hamtaenda kanisani, mtasoma maandiko, mtaomba, mtatoa sadaka, mtatoa fungu la kumi, mtatoa matoleo kama vile imetangazwa. Na mkishafanya hayo, basi mtatafuta mtu mmoja ambaye ataleta hayo kwa kanisa, na huyo ataleta fungu la kumi, na huyo ataleta ile sadaka na yale matoleo ambao mmetoa. Basi watu wa Mungu, nawaambia ya kwamba yule anaabudu Mungu katika roho na katika kweli anatekeleza maagizo yake yote. Maagizo ya Mungu. Sadaka ni maagizo ya Mungu. Fungu la kumi, matoleo, kusoma neno lake, kukaa maisha ya utauwa, hayo yote ni maagizo ya Mungu. Basi sasa hatuwezi kwenda kwa mlima. Ikiwa hutaweza kufika hapa, basi utatumia ile njia tumeonyeshwa ya paybill. Na tukifanya hayo, tutakuwa na ibada ya kweli, na tutakuwa tunafuata maandiko ya Mungu, na tutakuwa tunamwabudu Mungu hata tukiwa nyumbani. Lakini kuna sehemu mbili ambazo nitamaliza nazo za watu. Kuna wale waabudu, wale wanaabudu Mungu katika roho na katika kweli.
Hawa wanafuata maagizo yake. Hawataki kukaa na sadaka, hawataki kukaa na fungu, hawataki kuishi maisha ya dunia hii, wanaishi maisha ya utauwa. Hawa ni sehemu moja. Kuna wengine wale wanaona ya kwamba wamepunguziwa mzigo, maana kila Jumapili walikuwa wanaomba sadaka, fungu la 10 na chochote, na basi hiyo pesa sasa wanatumia. Hebu nikwambie, huyo si mtu ambaye anaabudu katika roho. Huyo ni mtu wa nje, alikuwa ametangamana na watu wa kanisa. Kwa hivyo wale waabudu wa kweli, tuendelee kufanya hivyo na tusione kama tumepunguziwa mzigo hata kidogo. Kumtumikia Mungu ndiyo chanzo cha baraka. Watu wa Mungu, tuendelee kufanya hivyo, na Mungu awabariki, na Mungu awaongoze na awalinde mkiwa nyumbani. Tunawaombea na nyinyi muombe. Hii tauni, this plague, haitawanguza hata kidogo, kwa maana nyinyi mnaendelea kuabudu Mungu, mnaendelea kumtumikia Mungu. Msiache kutumikia Mungu hata kukiwa na nini, maana hii ni jambo la kupita. Basi mbarikiweni sana na Mungu awe nanyi. Tuombeni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umetuambia ya kwamba ibada ya kweli inakuwa kwa roho na inakuwa kwa kweli. Saidia watu wako wakaweze kukuabudu katika roho, na wewe upokee ibada zao, wakaweze kukutumikia katika roho. Na basi wanapoendelea kuleta fungu zao la 10 katika kanisa, wanapoendelea kuleta sadaka, wanapoendelea kuleta matoleo, wale nao uendelee kuwamwagia baraka, uendelee kufanya mambo yote yao yawe sawa. Utuondolee janga hili, na sana sana kwa watu wako, ili tukaweze kuwa salama. Na tukikutana hapa wakati mwingine ujao, tutafurahi mbele yako, tutakushukuru, tutatoa sadaka ya shukurani, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.